Yangu we. Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu shalom, shalom, shalom. Mmea yangu inaanguka, lakini hayo ingali inasimama, hata kama chupa inavunjika, lakini mmea inasimama. Mimi ni mtu ambaye napenda sana uumbaji. Napenda sana mambo ambayo Bwana aliumba, nature, tout ce qui est nature, tout ce qui est naturel, manake naifurahiaka sana sana. Sasa niko mtu ambaye napendaka sana mimea, maua, napendaka sana, lakini kwa siku hizi hazioti vizuri sana. Hapa napanda maua tofauti, tofauti tofauti. Sasa nashangalaka, niko nashangala sana, nashangaa sana na uweza wa Mungu. Na uweza wa Mungu. Mimea hii inaishi kwa maji na kwa jua. Hii jua ya nje inapiga hapa, mimea inakomaa. Sasa hii masiku hazichipuki vizuri, hazipendezi sana sababu sizishughulikie sana kabisa. Sizishughulikie sana. Sawa, hii moja imeanza kwa sasa vile nakauka, sababu siku za kutosha siipatie maji. Na kwa vile sasa vile nakauka, siku za kutosha sizipatie maji. Ni sababu ni mimea. Ingelikuwa ni mwanadamu, ni wanadamu hizi mamimea ningeomba huruma. Sababu kweli kukuwa na kitu na mtu hata kishughulikia sana sio vizuri. Hata mtoto wangu siku moja aliniambia, mama, niuzie imbwa. Niuzie mnyama imbwa nikuwe naye, wala paka, pusi. Nikamwambia mtoto wangu, mimi sitaweza kuishughulikia. Juu wewe naona huyakuwa tayari kushughulikia imbwa. Usilete imbwa mnyumba, sitaweza. Hatutanunua imbwa. Sababu sio vizuri kukuwa na kitu hata watoto wala mume wala mke na mtu asimshughulikie kama vile ilivyo. Hata mimea nayo ni hivyo. Kukuwa na mimea mnyumba na utaishughulikia kama vile ilivyo sio vizuri. Sasa nashangaa kweli na ukuu wa Mungu. Nikasema hii sababu ni mimea, ndio maana siombe msamaha, huruma. Lakini ingelikuwa mtu kweli ningeomba huruma. Kama siishughulikie sana kabisa inakuwa inaharibika, inafifia. Sawa, hii nilitiaka karibu na kifukutu na radiateur, kulikuwa kifukutu na waza ndio ilitumaka inalungula. Kama sivyo nilitiaka kwenye jua kali ikalungula. Ikalungula. Ndio si mimea inakuwaka na hii nayo inaanguka. Inapaswa itilia maji, inapaswa itilia budongo kusudi ikomale vizuri. Sasa nashangaa na Mungu anakuwa anasema nasi hata kupitia uumbaji, vitu vyenye aliumba. Mambo mengi Bwana anakuwa ananifunulia sana kupitia hata nature, hata mimea, hata manake hata vitu mbalimbali. Na hiyo mimi nakuwa naona kweli Mungu wetu ni wa ajabu sana. Na hii nayo ingawaje hapa hata kama jua ifike sana, lakini hata mwangaza wa nyumba nayo na ile mwangaza kidogo ya nje na maji inatuma hii mimea inakomaa nayo na inapendeza sana sana. Mungu wetu ni mwema sana, akaumba mimea, akaumba maua na kaivika namna ya ajabu kweli. Namfurahia Mungu sana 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 sana. Hata hii mmea nayo nilitiaka hapa, lakini imekuwa kama vile nakauka sababu ya kama ni jua nyingi, kama ni haina udongo sana, inakuwa kama vile inakauka, lakini nitajitahidi nishughulikie. Na hii sawa, hii iko na komala vizuri sana, iko na komaa vizuri sana. Na hapa katikati natia maneno ya Mungu ambayo mimi nikipita nakumbuka, nasoma, inanikumbusha maneno ya Baba yangu wa mbinguni. Hiyo ndio furaha yangu mimi.
Nilitia tofauti ya mimea na zinaenda zinakomaa, lakini hapa ni mmea ambayo nilitiaka mwa hii chupa, haina mizizi lakini iko na komaa mumai tu, mizizi yayo hayakuwa kabisa, lakini imekomaa ndani ya mai, lakini najua haitadumu, haitadumu sababu iko mumai. Hii haitadumu sababu haina mizizi. Na hii ilikuwaka tu huu webuko hapa huku mavipande vipande ndio nilikataka nikatia mumai, na maile mai kunaanza toa mizizi. Kisha baada ya hapa nitaitia katika udongo nje na inakomaa mzuri sana. Kwa siku hizi tupande mimea nje sababu ya kulikuwa baridi, lakini napendaka sana kabisa kupanda hata mimea nje. Hayo no ni mimea tu ya kukomala ya kuota tu mule mnyumba. Hapa nako nilipanda nako kuko hii mimea inakomala, inakomasa kabisa, iko sawa pale, atmosfere iko mzuri. Nikitia nje wakati wa jua inakuwa kama inakauka. Jua ikikuwa kali inakuwa kama vile inakauka, baridi ikikuwa inaharibika. Hii iliharibika sababu ya nilitia karibu na joto nyingi, joto ikakuwa mingi sana ikakauka, sikuishughulikia sana yo. Basi hii nayo inaota vizuri na furahi. Hii nayo naipanda, lakini hapa jua haifike kabisa, jua haifike sana, ndio maana inakuwa hivi inagonda. Haiko male mzuri, lakini sana naishughulikia itakuwa sawa. Hii inanishangaza sana, tulitikisa tu, ilitikisiwa tu, ikatikisiwa kabisa na inaanza ndio inabadilika. Inanibidi nishughulikie, nitafute chombo kikubwa zaidi nitie udongo. Hii inahitaji soin sana, inahitaji kila wakati nishughulikie kusudi ibakie mzuri, ibakie na komala mzuri sana. Na ilikwishaanza komala sana kabisa. Nitajitahidi kweli yo. Nikiona hivi nasikia mbaya, naona kama vile zinasumbuka, zinasumbuka kabisa. Juu tu sikuishughulikia vizuri sana inaharibika. Hii mmea wapendwa, hii mmea nilipandaka nikaitia karibu na kifukutu, joto mingi sana, joto. Siku kidogo ikakauka. Hii iko hapa inakomala sawa, hayo inazoea, hayo inazoea hayo. Na hii nayo najua kwa nini nimerukia ile. Hii nayo ninawaza ilikuwa kwenye sijui nilikia nilikutana inaanza kauka. Hapo sio angalia kwa nini, kama ni chakula, kama ni mbolea, kama ni jua, kama ni joto, napasha jua kwa nini imeharibika. Ile nayo c'est la même chose juu ya mahali ambapo nilitiaka ikakauka. Lakini kitu yenye niko natafuta kusema, kitu mimi natafuta kusema ni hii mmea. Hii mmea inastahili kabisa ni felicite. Maanake hii mmea inanishangaza. Inanishangaza, inanishangaza. Hii mmea imekwisha kufanya zaidi ya miaka karibuni ine. Karibuni ine. Inakuwaka mwa hii mkebe. Mumea manake niipatie maji, nisiipatie maji, hii mumea inakuwaka tu inapendeza. Manake siku zilizopita nikaambia, nikasikia roho yangu, nikamwambia kweli Bwana, hii mumea inanishangaza sana. Inanishangaza. Imani yayo. Hii mumea ingekuwa kama vile mwanadamu, inanishangaza.
Manake inapendeza, ingawaje haikuli mzuri, ingawaje haikunywi mzuri, ingawaje siitunze mzuri. Miaka 4 katika magumu, karibuni miaka 4 katika magumu, budongo siongeze, maji na kunya hapana kama ipasavyo. Hapa jua haiko mingi, mbele ilikuwa kule yulu, hapa jua haiko mingi sana. Hii jua ya hapa hivi kuna jua yenye inatokea huku, inatokea mbali, hayo iko huku. Sasa hii mmea inanikumbusha Zaburi 125. Wamtumainio Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, wakaa milele. Wakaa milele wanaomtegemea Bwana. Manake mawimbi ivume, zoruba zivume, machafuko ivume, magumu ifike, shida zifike, magonjwa ifike, wanamtegemea Bwana, wanasimama imara. Imani yao haicheze, imani yao haiyumbi, wanaomjua Bwana. Na Zaburi 46 inasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika dunia, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa, maana Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Manake hii mmea haitikisiki. Haitikisiki ingawaje magumu, ingawaje shida yenye hii mmea inapitia. Sasa hapa mimi nasikia hii mmea ni felicite hii mmea, maanake nitaiuzia sasa chombo kikubwa kizuri, nitaitilia udongo, nitaitilia maji, nitaishughulikia kweli kusudi izae matunda tena zaidi zaidi zaidi. Hivi imeanza kubana kubana kidogo, imenenepa kabisa vizuri sana, ingawaje magumu, nitaishughulikia zaidi zaidi. Kwa hiyo, hiyo ndiyo neno ambayo nitafuta kuambia Wakristo kupitia mimea. Bwana amenifunulia hii kabisa. Tumtegemee Mungu wetu, ingawaje magumu tunayoyapitia, ingawaje maesheke, ingawaje madharau, ingawaje kuonewa, ingawaje nini, tumuangalie Yesu tu. Anasema avumiliaye mpaka mwisho atapokea taji. Atapokea taji. Hii mume yangu ilivumilia kweli, nitaishughulikia, sijui niseme haya. Hiyo ndio neno nilikuwa nayo. Tuvumilie majaribu, tuvumilie shida, tusiwe watu wa kutikiswa, wakuwa kama vile mpepeo, mawimbi inafika, magumu inafika, tunaikana imani kama hivi mamimea zingine zenye mimi nabaonesha. Jusi kutia mai muda fulani, mimea inaanza kauki, inakuwa kama vile inagonjwa bwaki, juu nilitikisa kidogo, moya inaanza badilika. Wakristo wengi kidogo wakiwashauri, wakiwaambia hivi, wengi wanaikimbia kanisa, wanaacha ibada, waombaki tena, hawashughulikii tena kazi ya Mungu sababu waliwaambia hivi, sababu waliwakemea, wala sababu magumu fulani iliwafikia, wanaikana imani. Hapana, Mungu wetu anastahili kupokea utukufu, kuheshimiwa, kuabudiwa, kuinamiwa malgre tu. Wimbo wa wokovu namba 52 inasema haya fulani inasema hatuvuti toka kwake kwa furaha wala shida, yeye ni rafiki mkuu kwa walio wake. Na wimbo wa wokovu namba 141 nasema haya yake moja nasema furaha ya wokovu hakuna ambaye atakayeiondoa. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Furaha ya wokovu ibaki ndani ya maisha yetu. Ninawatakia kabisa maisha mema, maisha mazuri, furaha ya Bwana, amani ya Bwana ipitayo akili zetu kabisa, ituongoze, iwe pamoja na sisi, iwe pamoja na sisi katika kila jambo. Mbarikiwe sana. Shalom.